Anet Bridan from Laikipia University, right?
Yes.
Alafu Anet from Mount Kenya University.
Yes.
Tuzungumzia no, parental denial versus student deception. Kwa hivyo kama msikilizaji unasikiza, labda ni mzazi, je, kuna kale kalae kenye mtoto wako university labda alishai kudanganya and you came to realize kwamba ilikuwa ni uongo, what did you do? Na wewe ushawahi danganya? Swali kwake Bridan itakuwa vizuri sana hapa studioni bila wasiwasi wote, okay? Sawa kabisa. So tukiangalia hii mambo yote Bridan, mmeongea vitu ambavyo vinafanyika pale campo, vitu ambavyo vinaendelea na vitu kama hizo.
Yes.
Between girls na boys, wagani ndio wanoma wa deception?
Girls, girls, girls.
Why Bridan, why girls?
Girls unajua kwa kudanganya ni rahisi. Unapata akidanganya both, from both atasaidika. Juu hakuna venye utadanganya mtu hujalipa rent akose kukulipia, kukutumia rent. Yeye dem akisema mimi sina rent, mzazi ana pesa. Ambia watu watatu, maybe aseme ambie maybe uncles wawili ama wazee wawili, whatever. Lazima tu atatumiwa. But as a man, kwa utaambia nani? Ni ngumu. Maybe tu ambie mzazi akiseme acha tu nikulipie, lakini hauna option mingi kama girls. Yes.
Okay.
Yeah.
Amesema, wewe umesema boys.
I'll say yes.
Why? Yeah.
Men are liars.
Yes. Not in terms of
Men are liars in terms of everything.
Yameenda mbali.
Let me tell you. Mwanaume alipangwa vizuri akitoka kwa nyumba, akaambiwa now you're going to campus. Amepangwa, amepewa nyumba, amepewa, unasikia kidogo amepiga simu anataka fridge, anataka microwave. Hizo zote zinaingia kwa biashara. Kidogo kidogo amepewa pesa ya school fees. Anasema wacha nianzishe ka biashara ka cyber hapa, inaweza nipeleka poa. Inaanguka. Mzazi anajua huyu mtoto amekuwa shule for the last 4 years, wanakuja graduation. Kijana hajawahi tangu first year 1.1 Hajaingia class.
Hajaingia class.
Yeye alikuwa ameenda shughuli zake. So I'll say men.
Unajua ina depend maybe na kama hiyo biashara ingewaka. Unajua at least una risk in terms of maybe unasema maybe hii biashara inaweza work.
Lakini haikuwork.
So it's a good risk. But kwa mademu wakidanganyana, mostly wafikiria about business ideas ama kitu kama hiyo.
Wao udanganya juu ya nini?
Mostly I don't know, ni akona maybe makeup, nails, vitu kama hizo. So at the end of the day I said
Lakini heri nidanganye kuhusu nywele, makeup, nails, and I'm still studying and I'm still going to get that degree or that master's or that diploma. Lakini wewe unaanza biashara, una risk and chances are high hata you don't have experience, you didn't have anyone to ask about the business, itafail.
But you all start from somewhere, right?
Nishawahi experience someone in university, tuna expect kumwona kwa list ya graduation, na unajua tulikuwa na jirani ambaye alikuwa na mtoto na graduate. So jirani amekuja amefurahi mtoto wake kwa list. Now I was looking at my relative, simuoni. Kumbe kufuatilia alikuwa na missing marks. So na kuangalia tena kidogo, kumbe mwenyewe it was not missing marks, alihepa siku ya exam na hakufanya.
Alikuwa mwanaume ama mwanamke?
A lady.
A lady.
So I'm just trying to ask, wakati mambo yote yanafanyika kwenye campus, do you think kwamba iko na impact kwamba in terms of academics zako na wakitoka nje? I know kwa sababu kuna wale ambao mnawafuatilia, even the alumni huwa wanakuja shule. Do you think kwamba hizo vitu huwa zina affect people negatively even as they get out of campus?
Yes. Negatively. Definitely. Juu unapata ukiwa shule, ukiwaste time yako ukiwa shule, hauta learn vitu mingi. Ndo maana unapatanga huku nje we have incompetent things, people like doctors, as in everywhere kuna incompetence because huko shule huku put in the work. So unapata yes, huku nje the impact ni very very much negative. Yes.
I'll support him negatively, of course, kwa sababu once umetoka huko nje and umeachana na masomo, your intelligence, your IQ iko zero, inashuka.
Inashuka.
So even surviving will be difficult. So yeah, definitely it has a negative impact.
Okay.
Yes.
Sawa kabisa. Kwa hivyo nataka niangalie pale SMS na pia kama msikilizaji kama una kitu cha kuulizia cha kusema kwenye Campo chat, simu iko wazi kabisa 07 93047047 au 0783047047. Radio 47, hello. Radio 47, hello. Haya, leo simu huyo network yake iko mbaya pale kwa 24047 anasema ni baro nauliza, so watoto wakikaziwa wakipata freedom watafanya kila kitu wanataka hata kama ni negative?
Annette, what do you think?
Watoto akikaziwa, haina haja ya kumkazia. I always say, unaona once mtoto wako amefika 16, be the best friend to that person, to that child, whether it's a guy or a lady. Wanaume ukazia mashida zao, hawaambiangi wazazi wao, so unapata anakufa ndani peke yake. And to ladies, you just, if you have a daughter, once amefika 16, wacha kumchapa, wacha kumkelelesha, kumgombeza, hapana. You just be the best friend to that child. Chances are high kila kitu inamfanyikia atakuambia and you'll be able to guide them.
All right.
Yes, also but hapo kwa wazazi wanafaa waanzie kuanzia kubuild relationship kutoka akiwa mdogo. Si ati akifika mkubwa ndo unaanza kubuild relationship.
Beautiful.
Yeah, itawaka.
Okay. Phoenix from Nakuru anasema kwamba uliza how much today, what is the most stressful thing, samahani, pale campo and how did you handle it?
Money.
Yes. Eh?
Money is a struggle. Money will always be a struggle in campus. Handling it is trying to survive with the little that you have and don't accept pressure. Also find a side hustle, find your talents. Kuna wale tu watu wanakwanga tu wajanja. Kaa nao wajanja watakufunza vile unafaa kutengeneza do. So definitely I'll say money for me, money. Yes.
Okay.
Yes.
Bridan?
Yes. For me ni money na pressure.
Oh.
Campus kuna pressure. Kuna Yeah.
Pesa na pressure.
So unapata marafiki wako, most definitely wengine wametoka from rich background. So huku campus unajua mostly inakwanga all about kuparty ama kufanya things that are hii age, maybe from I guess from 19 to 24. Mostly wana focus na vitu ka sherehe hivyo, so unapata pressure na pia love. Pia love umiza wasee hapo campus. Love hutesa wasee. Yeah.
Yeah, huyu inawatesa, eh?
Yeah, love hutesa wasee hapo campus. Yeah.
Yeah, kuna msikilizaji hapa anasema, anaitwa Brian, anasema, wa mimi nataka kujoin campo, kumbe kunaendaga hivyo. We! Ndio habari ndio umeipata. Alafu we, yani campo kuna gays, anasema kitu kama hicho. Huu umetaja, umesema kwamba wapo.
Wako, eh.
Elvido from Mount Elgon, what about help, eh? Je, mko na mahali ambapo ikiwa too much, do you have a place to go where you find help? Kwa hivyo ni jambo ambalo mtakuwa mnajibu when we come back. Parental denial versus student deception. Kati ya mzazi, nitaanza na wewe.
Okay.
Kati ya mzazi na mwanafunzi, nani udanganya sana?
Mwanafunzi.
Ehe. Why? Tell us.
As a student, lazima udanganye kupata pesa. Like unahitaji pesa. Na ukiingia campus, the moment umeingia campus, unaona maisha ya watu ni different, maisha yako ni different, kuna hiyo pressure, so you need the money. Yes, so mwanafunzi udanganya sana. Yes.
Yes, Bridan, mbona wewe unaona vipi? The same as Annette?
Yes, kabisa kabisa. Ukiingia, the moment umeingia campus, vitu zi uchange, unapata mahitaji ni mingi. Kulingana na mzazi venye yeye amepanga na venye wewe uko, they are very different things. So definitely the
Lazima udanganye. Hata kama ulitoka home uko straight, ukifika campo lazima udanganye.
Vitu zinakuwa ni tofauti sana.
So is it a must that all of you, yani wanafunzi wote lazima wadanganye? Is it a must?
It's a must.
It's a must. It's a must.
Ni lazima.
Ni lazima, eh.
Yes.
Okay. So mi nauliza swali maybe kwako Bridan. Umesema kwamba ni lazima mwanafunzi adanganye na wao udanganya sana. So sijui wazazi wanapoambiwa kwamba Bridan ako hivi na hivi na hivi, do they agree kwamba yes, ama wao huichukulia vipi?
Okay, kulingana na venye umelelewa, maybe mzazi venye amekujua, maybe sasa ukiwa home kuna venye wewe behave na ukiwa shule, so lazima tu utachange, but sasa unajua wazazi wamekuzoea as a good person. So mostly unapata lazima hawezi amini. Hawezi amini. Unapatanga maybe hata maybe in terms of drugs, vitu kama hizo, ukiwa home huwezi tumia. But the moment umeingia campus, lazima tu kuwe na pressure, so lazima tu utatumia. So unatumia, but sasa mzazi, ukiwa home uko church, home church, home church, but ukiwa shule the thing is very different. Yeah.
Hata na evidence bado mzazi atakataa.
Atakataa, atasema huyu si mtoto wangu. Huyu. Yeah.
So kwako Annette, Bridan amesema kwamba wazazi huwa hawaamini kile ambacho wanaambiwa. So hii na akasema kwamba juu ya pressure lazima utafanya ama sijui, do you agree kwamba Ni pressure ambayo inafanya ama ni personality ya huyo mtoto, the way alikuwa brought up even before akuje pale campus?
I feel like it's more of personality ndio inafanyanga mtu akuwe na pressure ya campus. If you are brought up in church, kila kitu yako ni in church, like your entire life imekuwa kwa kanisa, ukiingia campus upatane na watu wa sherehe, nini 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 nini, kuna vile haitakuchanganya sana. Na kuna, okay, kuna wenye inachanganyanga, wako like, "Sasa wacha niende nijaribu raha ya dunia 'cause nimekuwa in church my entire life." So I feel like it's more of a balanced thing. Kuna wenye ni juu ya kuraiziwa hivo na wengine tu ni Na tabia.
Juu ya tabia.
Wengine tu ni tukaende kaende.
Ni fashion, Hata mimi wacha nikuwe kama wenzangu.
hiyo pressure. Acha pia mimi nikuwe kama wenzangu, asi hawakufi, hakuna kitu mbaya inawafanyikia, tunasonga nayo.
Yeah. So ni siri gani hizo mkiwa campus ambazo mnazo, ambazo huwa katika campus, those kinds of secrets that your parents hawajui hata kidogo? Yes, Bridan.
Okay, siri ni mingi, but sasa inalingana na, obvious huwezi kuwa na siri zote, so kunalingana na mtu siri, kuna siri mtu mmoja ako nazo, mwingine hana. For example, unaweza kuta kijana anaishi na msichana. So mzazi definitely ajui juu in terms of kuprovide.
Ako shule lakini ameoa.
Yeah, ako shule na ameoa. Sasa sijui tutaitaje, but unakuta haya, ako shule, ameoa. So unapata mzazi, maybe huyu kijana anategemea mzazi. So maybe inalingana kama dem ata provide 50-50, but mostly ni kijana who provide. So unapata mzazi akituma bills, sasa inabidi unategemea, unashughulikia hadi mwenye umeweka kwako. So that's one thing. Haya, other thing ni mostly ni drugs. Unapatanga wazazi wengi wajui watoto wao wanatumia drugs. So, aha, kitu ingine inaweza kuwa ni kuvaa. Kuvaa mostly watu wenye wamezaliwa in the church, wakalelewa in the church, unapatanga sasa wakiwa shule kuna venye wanavaa. Unakuta madem kuna venye wanavaa different, but na alafu wanaume the same. Ah, wanaume ni ngumu, but hapo kwa madem sana sana. Yes, those are the among the cities zenye najua.
All right. And you, Annette?
Hiyo ya kuishi na mwanaume, kama unapata msichana alipelekwa hostel, ulipelekwa hostel, uliingia hostel, wewe ulishaenda ukamove in, uko kwa kina ndoa, wewe unaendelea familia, hata kidogo upate watoto. So I will say that one will be the first one enye it happens in most of the campuses. And then you find that your parents walikuraise vizuri, lakini sasa sherehe, mzazi wako hajui wewe uko sherehe kuanzia Thursday mpaka Monday, hata hujailala kwako, hujailala uko tu sherehe. So most parents don't know, wanajua tu I have an innocent child, anakuambia ninunulie vitabu za shule, vitabu ni 5000, and then wewe uko tu mahali sherehe. Hiyo pesa unapeleka kwa sherehe. So most parents don't know these things.
All right.
Yes.
Yeah. So which year are you?
Third year.
Okay, third year. Bridan?
Yes, I'm fourth year.
Fourth year.
Yeah.
So kuanzia mwingie first year mpaka sasa hivi umesema kwamba kuna huu udanganyifu and then also wazazi hawajui maybe the side ya life yako ya campus, you at home and you at campo, two different people. Na amesema kwamba it's because of pressure na pia wakati mwingine tabia. So mahali mmefika, the years that mmefika, do you see, mshawahi danganya, like the two of you?
Definitely.
In terms of school fees,
Yeah, of course.
Mshadanganya, eh?
Yeah.
So like so far mahali mmefika, the years that you're in now, kuna effect, kuna impact yoyote negatively from how you're doing it? Like, would you still encourage someone who is anaingia kwa campus first year to also do the same? Yeah.
Okay, mi naweza sema ina depend na background ya mzazi. So in terms of pesa, unapata maybe kuna maybe, okay, naweza sema, okay, acha tu niseme hiyo example.
Sema.
Sema.
Toa hizo tunataka hizo, eh?
Juu
I'm a parent, I'm listening.
Okay, kuna hii stuff ya unadanganya maybe mzazi kuna trip unaenda. So mzazi anakutumia pesa. So okay, maybe kuna trip, yes, but sasa maybe trip maybe ni 2K, unasema 5K. So a struggling parent, obvious kutakuwa na impact kwa mzazi, negativity, juu maybe mzazi unapata in most cases online tunaonanga watu wanapata wanauza vitu zao, maybe in terms of livestock, vitu kama hizo, wenye wamezaliwa huko mashambani, ndo waweze kulipia kitu kaa hiyo. So hapo ni negative, hapo siwezi encourage, but maybe unaweza sema maybe una Unaangalia mzazi, unamdanganya maybe kiasi, usimdanganye sana. Yes.
Okay.
Yeah.
So kwako, what would you say?
I will say hurumia mzazi sometimes. Like, hurumia mzazi. And then once umeingia campus, we jijue kwanza. Usiende na okay, you want to be a cool kid. We jua circle yako. Nyinyi si cool kids mnaendanga vibandaski, endeni vibandaski. Wacha cool kids waende Kempinski na hizo zingine zenye wanaendanga kukulia huko chakula sijui za pesa ngapi. So you just know your lane and stick to your lane. You don't have to be a cool kid in campus. You don't have to act as if uko juu ya wengine. We tulia tu, 'cause no one really cares about your life. At the end of the day, it's your life. We ndo utajiblanda.
Okay. Sawa. So maybe nikimalizia tu kusema kwamba when it comes to a parent ameambiwa kwamba mtoto wake anatumia drugs, kuna wengine ambao wamefanya things to do with abortion pale shuleni na vitu kama hivyo. Do you think maybe mzazi akiwa mkali, do you think that a very strict parent huchangia pia such kind of things kwa watoto?
Yes. Yes, mzazi sana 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 huchangia juu unapata maybe mtoto amefungiwa kutoka akiwa mdogo. Alafu campus, obvious huwezi, maybe ameenda campus ya mbali, so obvious ataishi na mzazi. So unapata situation zenye anajipata, obvious huko campus ni exposure, kunayo vitu mingi sana, so obviously atataka kuexplore. Atataka tu explore, so inachangia sana. Unapata alikuja huku akataka kutry new things, so unapata amejingisha, ameanza kuhave sex, so anapata mimba juu ako na wazazi wako strict. Obviously it lead to maybe abortion. So I think yes, inachangia sana. Yes, inachangia
So and you, Annette, have you ever come across mzazi ambaye ameambiwa mtoto wako ni huku ni mbaya, huyu mtu wako, lakini huyu mzazi akakataa?
Yeah.
Yes, and how did it end? Iliendaje?
Aliend up kujionea ye mwenyewe because the lady ended up to be a lesbian. Kwanza sasa the gender ya wanaume, anavaa shorts na mabig clothes and stuff like that. Like, honestly speaking, wazazi unakataa, lakini mtoto wako alishaenda, alishaharibika, na ni kwa sababu you were not cautious, na ni kwa sababu you didn't want to listen to the society, you didn't want to, wewe unasema tu ni mwangu, ni mimi ndo nalea, lakini yeye already ni gay huko nje, bwana. So Ni kubaya.
Mambo ni kubaya.
So the lady ended up to be a lesbian.
Oh.
Yes.
How do you make sure huwa mnahakikisha vipi kwamba unapata usaidizi, you get help?
Okay. If I have struggles, I go to my mom. I always go to my mom, no matter the struggle itself. I think I'm always running to my mom because I may create that good rapport between me and her. So I always go to her in case of anything.
So that means wewe hakuna kitu ushaidanganya mamako mzazi?
Kunazo. Of course kunazo.
So as much as we are trying to be your friends, bado lazima mtu ingize.
Kuna zile zenye ni unnecessary, okay, ni necessary tu kusema like, niko kwa nyumba lakini ndo sijafika, hata sijatoka mahali niko.
Inabidi.
Hizo ni zile tu tuongo twa chini chini, of course. But on serious matters, I am always going to my mom. Yes.
Yeah, Bridan, wewe unatafuta help somewhere or we ni kujikufia kimwanaume?
Okay, for some things, yes, definitely mzazi. My mom pia anakwanga of good, very very good support. But also niko na maboys. Maboys nao come through vibaya sana. So mi niko na maboys hapo wenye we have, tukiwa na things, actually tunakuanga na Friday night, maybe mna chill hivyo mkiongea, mkiongea, mna share minds. Huyu ako na shida, huyu ako na shida, how did you solve it, hivyo. So mi na big up to my boys, manzi. Wanakuanga tu support very ready, yeah.
Alright.
Yeah.
Kuna mwingine hapa na Ian from KU, eh? Why do parents think HELB money can last a whole semester?
Kwanza wanataka ulipe hadi nini, hadi rent nayo.
Na HELB, eh?
Eh, haiwezi.
Haiwezi.
Haiwezi. Hata actually hizo pesa sizikusaidiangi. Sijui mbona. I don't know.
Uongo.
Ah, ukweli abu hata ukiweka poll, hiyo poll uangalie ni imesaidia watu wangapi HELB money. I don't know kama inakuanga, sijui, I don't know what happens, but hiyo pesa zisaidiangi most Most people.
Yeah.
Most people.
Hebu pale social media mtuwekee hiyo poll tuone. Brida anasema hapa umechoma, sijui kama umechoma manini. Okay, sawa. Kwa hivyo katika naona kwamba rais wa vijana, unajua rais wa vijana Manucho the young baller yuko hapa, amesikia vitu, lakini nataka tu niulize swali kwako nyote wawili. Like between parents, because topic ya leo imekuwa parental denial versus student deception. Between parents na wanafunzi, mmesema all their problems. Nani anafaa kubadilika between the two of them so that we have a healthy society, healthy future, doctors, engineers, nini vitu kama hivyo, na pale nyumbani pia kiko sawa?
Wazazi waanze na kuchange kwanza. Wazazi waache kuwa wakali excess. They need to stop being too tough, because the more you're strict, the more tutadanganya. And then after hiyo, the students, they'll just come after. They'll just follow. Ukiona ananiongelesha vizuri, ananiuliza unataka aje, sitaenda kutafuta wababas wanisort. Chances are high nitakuja kwako nikwambie, "By the way, Ni kubaya.
Kwa mzazi. Ni kubaya.
Na kwa nini nilimaliza pesa yenye ilikuwa nipeleke hiyo wiki, ishaisha man."
Okay. Bridan.
Hadi mimi most definitely ni wazazi. Wazazi manzi hapo kukuwa strict, wanakuanga strict sana. That's why most people unapatanga wanafanya vitu zenye wao hufanya because hawana support system. So ni wazazi.
Alright. Rais wa vijana.
Nimewasikiza vijana wangu Kate Kulo.
Watu yako ndio hao, watu yako ndio hao.
Good afternoon kwanza.
Ongea. Good afternoon.
Nafurahi nimekuona na ati tumemtaja yule jamaa, si tunamjua kama Mugo. Alafu mrembo hapa si tunamjua kama Lexi. Sasa nimewasikiza, Kate. And there are two things that siwezi agree na wao. Ya kwanza ni kusema eti HELB haitoshi. Hebu niwaulize, HELB kwani siku hizi na kama how much?
Inakuja pesa ngapi?
Ni pesa kidogo.
Abugo ulipata ngapi this time?
Ni pesa kidogo jamani.
Ngapi?
Siwezi sema juu.
Ah, ngapi? Lexi ulipata ngapi?
I don't do HELB.
Aja,
Yeah. Kuna those guys wao pata HELB nzuri sana manze. Alafu unapata ni comrade na unaishi kwa nyumba ya 4500. Another thing, Kate, ni kwamba mimi ni kijana na ningependa pia kuambia vijana wenzangu pia. Mazee, tunajua si place tumetoka. Tunajua nafasi yenye wazazi wetu wanaishi. Tuishi kulingana na uwezo wa wazazi wetu na uwezo wetu sisi wenyewe. You know, sometimes unaweza kuona push mzae, unaweza kuona push madhe akupatie kitu chenyewe unataka ukae kama venye Lex anaishi shule, ndio feel kwamba uko comfortable, but unapata kwamba mmetoka place different sana. Unajua? Bana, Kuna watu ambao wewe umetoka home, ugeuze kwenu, yani like kwenu ni negative.
Different backgrounds.
Unafaa upambane ufanye kwenu ni positive. You can't live like those wase, your colleagues, your friends ambao wametoka place wanajiweza sana, unanielewa?
Thank you. Thank you. Thank you.
So hata comrade yote pale, just live kulingana na uwezo wenu na uwezo wako. Manze, ukipita hapo ni ngori manze, ni mbaya.
Thank you so much. Hata umejibu Evans from Thika, alikuwa anajiuliza kama unatoka kwa background on unbothered and caring parents, background ambayo iko very humble, poverty What will you do?
Na hizo zipo na ni nyingi. Yes.
Okay? So ujue tu what you're supposed to do, you change your home. You've gone out to change your home. Ama vipi, Anet?
Yeah, ukweli.
Okay.
Yeah, ukweli.
Yeah, Brida, parting shot?
Nasema na support ndugu yangu Manucho hapa, the king.
Ni kijana wangu sana wewe.
Anet?
I support Manucho.
Okay.
But I have a question to you, Manucho.
Yes.
Kama
Ama uremain kwa show nipige naye story.